Bwana Edward Songo, upo vizuri?
Ya, uko vizuri ndugu zangu.
Bwana Edward Songo kwanza ni nani?
Bisoma ni mtu fulani vi smart tu.
Smart,
Ya, muda wote uko smart.
shine, bright kichwani.
Ya, muda wote. Kila kitu.
Bwana Edward Songo amekuwa moja kati ya wachezaji ambao wana mchango mkubwa ukiwa katika kikosi cha JKT. Pengine tupe siri ya mafanikio.
Cha kwanza ni kujitunza, kujituma na jitihada kwenye kiwanja cha mazoezi itakupa performance kwenye uwanja wa mechi.
Pengine ukisema kujitunza, tuweke bayana, ukisema kujitunza watu wanakuwa hawajaelewa hii kujitunza imekaaje.
Na kujitunza ni ukitoka mazoezini ni nyumbani kapumzike vizuri, nalala kwa wakati, una mizururo mingi. Sio kwamba usifanye sex. Wengi unajua kujitunza ni kutokufanya sex. Sex unaweza ukafanya, lakini je, unafanya muda gani? Kuna muda ambao dokta mwenyewe anakupa, upo anakuambia mwisho ni saa, ukianza saa mbili, saa mbili tufanye saa 2 hadi saa 4 mwisho. Kwa hiyo ukilala vizuri performance haiwezi kushuka, lakini mwingine anataka kufanya sex saa 8, huwezi kupata masaa mengi ya kupumzika.
Pengine nani ni mwanao sana katika kikosi cha JKT?
Naisema karibia wote ndio wanangu sana, sababu mtu yote anayefanya naye kazi ndio wanangu sana, sababu naamini mimi bila wao siwezi kuwa mimi, hawezi kuwa wao, ya hawezi kuwa JKT kabisa ya.
Hao bila wewe haiwezi kuwa JKT. Bana, pengine ni tukio gani ambalo limeshawahi kutokea katika kikosi cha JKT wakati wewe upo katika kikosi hiki ukasema ili bana tukio hili sitolisahau maishani kwangu?
Kitimu sio?
Yeah.
Nadhani kuna mechi tulikuwa tunacheza ili tupande wakati huko championship. Hiyo mechi tulikuwa tunachezea papa Isamuhyo alafu tukafungwa. Yaani sisi tumeshaweka kabisa mechi hii sisi tunapanda. Baada ya mechi kisha tumefungwa goli 2-1 na panda. Kwa hiyo tukio lile liliniumiza sana, baada ya kutoka pale siwezi kuja kulisahau. Sababu ilitupa nadhani mechi kama mbili mbele ili tuweze kupanda ligi kuu.
Pengine baada ya kupoteza mchezo wa Yanga kitimu, kikao gani ambacho kiliweka? Maana tunaona JKT Tanzania ni moja kati ya timu ambayo inatoaga challenge katika vilabu vya ligi kuu. Vile vile sasa hivi ni nafasi ya pili NBC Premier League. Nini kilifuata baada ya kutamatika kwa ule mchezo?
Kwanza ilikuwa ni moja ya mchezo. Mchezo kocha alitengeneza game plan ya mechi, lakini tulipofika uwanjani game plan ilifeli. Yanga alikuwa bora kila sehemu. Kwa hiyo tuliadhibiwa. Kulikuwa hamna kikao chochote sababu kocha wetu alituambia bwana, game plan yetu imefeli, tumeadhibiwa kutokana na makosa yetu. Basi tulitoka tukaongea tu vikao vya kawaida, bwana, hilo mpira umeisha, tuta focus mechi ijayo. Kwa hiyo ilikuwa limepita.
Bana, tupe siri ya mafanikio Edward Songo, kila inapopatikana penalti ya JKT Tanzania, yeye akiwa kikosini tu, yeye ndio utamwona Songo jezi namba 10 kasogea pale anapiga penalti na akosaji.
Kwanza ni userious ambao nipo nao kwenye kupiga taku mazoezini. Ya, nadhani ni hata hao wachezaji wenzangu wenyewe ikitokea penalty, hata itokee dakika ya 90 tokea bila bila, huwezi kumkuta mtu anasogelea mpira pale.
Unamwachia Songo.
Ya, wananiachia kwa sababu wanaamini kwamba uwaga nikipiga inakuwa ni goli kabisa kwao. Na Mungu kanipa kipawa hicho, namshukuru kwa sababu nadhani nimeshapiga kwenye ligi penalty kama 10 hivi, sijakosa hata moja tangu nimeanza kucheza kwenye mashindano. Ya, kwa hiyo ni hicho.
Bana, ni beki gani ambaye amekusumbua ligi kuu msimu huu?
Wako wawili, mmoja Ibrahim Bacca, wa pili yuko anacheza Mtibwa, mdogo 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 hivi, jina simkumbuki sana. Ana mwili mdogo hivi, fupi. Beki moja mzuri sana.
Au kumind.
Huwezi kumind sababu ni moja ya kazi yake. Sababu uwanjani kuna mambo mengi sana. Hata Bacca unapoona anavyocheza, mnaweza mkamaindiana uwanjani sababu ni moja ya mpira, lakini mkishatoka nje stories zinaendelea kama kawaida. Pale kila mtu anakuwa na temper, ikiisha imeisha.
Pengine ni nani mshikaji wako nje na JKT?
Nje na JKT wako wengi, wengi, lakini mshikaji wangu sana Ahmad Waziri.
Awali Waziri.
Yeah.
Bana, tuelezee kwa ufupi tu sifa ya Sospeter Bajana.
Yule jamaa bwana ni mtu wa ajabu sana. Yaani ukimwona Sospeter anapocheza mazoezini, kwanza ni mtu ambaye mimi nimuite yani tuseme ni mtu mmoja ni fighter. Mimi wakati tangu kwanza nilikuwa namfananisha na kiungo mmoja ambaye yuko Atletico Madrid anaitwa Koke.
Okay.
Yani ni mtu yupo kama Koke. Mazoezini ukimwona huwezi kumpanga kwa mechi hata siku moja. Lakini Anazingua sana mazoezini, lakini ukimpa mechi utamuona yuko 100% uwanjani anasaidia.
Anazinguaga sana.
Hadi kuna pili huyu jamaa anafaa sana individual, naweza mkamfuatilia kidogo kwenye individual. Mbona muda wote yupo? Lakini tukaja tukaambia bwana nature yake yeye ndio yuko hivyo. Kwa hiyo mazoezini waga anacheza hivyo, lakini ukimpa mechi utamuona kule Bajana yuko uwanjani.
Pengine nani anakuaga serious sana kambini?
Yazi Kombo.
Kombo, somebody Kombo. Yupo serious sana kwa na yeye anaga masiala na.
Tepsi Evans amekutaja wewe kwamba moja kati ya washikaji ambao wana makuzi sana.
Ya, mimi ni mtu ambaye kweli na makuzi kwa sababu ukishakuwa kiongozi kwenye timu huwezi kuwa serious muda wote. Ukiwa serious sababu kuna baadhi ya watu wanashindwa kusogelea na kukwambia vitu ambavyo viko karibu na timu. Cha kwanza natakiwa uwe normal. Muda wote una masiala masiala, ila kuna kitu ukiongea watu wanatakiwa wa respect mtu fulani kaongea. Yeah.
Leo bana, imekuwa moja kati ya siku ya kuzaliwa kwa David Bryson.
Yeah.
Kwa upande wako kama umekuwa kiongozi katika timu, vitu gani ambavyo mnafanya ikifika siku ya kuzaliwa kwa mchezaji fulani?
Kwanza tuna bahati mbaya leo tupo kambini, tuko kila mmoja anaenda nyumbani. Inakuwaga analeta, inakuwa ni birthday. Analeta keki mwenyewe tunamwimbia, siku yake kuzaliwa ni siku nzuri. Tunamwimbia pale na kumkatia keki pamoja na kocha pia huwaga lazima awepo. Birthday ya mchezaji yoyote lazima kocha awepo kambini. Kata keki, jambo linaenda sawa, kila kitu kinakuwa fresh.
Pengine kwa kumalizia, kama Edward Songo ni mchezaji wa kiongozi akiongoza safu ya ushambuliaji ya JKT Tanzania, tuseme una lipi la kusema au kuna matarajio gani wana JKT Tanzania, lipi tutaraji kuelekea mwisho wa msimu?
Kwanza watarajie mazuri sababu timu plani ipo, nadhani haijatoka sana nje ya malengo. Watarajie mazuri, wa ligi ikiisha wataona kitu gani tulipanga na kipi ambacho tulikusudia, watakiona msimu kesho. Sawa.